Mtazamaji wa Meatu TV, karibu kwenye simulizi za Kombe la Dunia. Simulizi hii ya leo inamuhusu golikipa wa Brazil aliyenuniwa na nchi nzima, mwite Barbosa. Hajapata kutokea mechi ya fainali ya Kombe la Dunia kama ile ya mwaka 1950. Ni pale Brazil alipochuana na Uruguay kwenye uwanja wa Maracana. Fainali ile ilikuwa na kila kitu cha kumsisimua kwa mpenzi wa kandanda. Brazil walijiandaa vilivyo kwa fainali zile. Siku ya siku ikafika Julai 16 ya mwaka 1950. Uwanja wa Maracana ulijengwa rasmi kwa fainali za Kombe la Dunia. Ulifurika watu hadi wakatapika. Una uwezo wa kuchukua watazamaji 200,000. Inasemwa kuwa katika mechi ile watu 200,000 waliingia uwanjani, hawajapata tena kujaa watu kwa idadi ile. Brazil kama nchi inasifika kwa kuwa na kikosi cha njozi, yani Dream Team. Hii ina maana kuwa na kikosi ambacho kocha yeyote yule duniani angependa kuwa nacho. Kikosi cha Brazil katika fainali ya mwaka 1950 kilikuwa ni moja ya vikosi vya njozi kwa makocha wa dunia. Brazil ya wakati huo ilikuwa na wachezaji mahiri na wenye majina makubwa. Baadhi ya wachezaji hao ni kama vile Friaca, Zizinho, Ademir, Jair na Chico. Brazil iliingia uwanjani na watano hao, ilikuwa ni nadra sana kwa timu pinzani kutoka salama. Ademir alikuwa anatisha zaidi anapokuwa hata umbali wa mita 40 kutoka golini. Alikuwa na mashuti makali yaliyolenga golini na zaidi upande ambao golikipa alipata tabu sana kudaka shuti lake. Katika fainali zile za mwaka 1950, Ademir aliibuka kuwa mfungaji bora kwa kupachika jumla ya magoli 9. Kati ya magoli hayo 9, 4 aliyafunga katika mechi moja tu dhidi ya Sweden. Ni Ademir huyu katika kipindi chake chote cha kucheza kandanda aliweza kufunga magoli 398 kati ya mechi 483 alizocheza na kurekodiwa rasmi. Brazil iliingia nusu fainali kwa mbwembwe kwamba walitaka kombe libaki nyumbani. Walionyesha hilo kwa kucheza kwa umahiri mkubwa. Timu zilizoingia nusu fainali ni Hispania, Sweden, Uruguay na Brazil yenyewe. Brazil walicheza kandanda ya propaganda pale walipoibugiza Sweden magoli 7-1. Wakaendeleza propaganda ya kandanda kwa kuichabanga Hispania kwa mabao 6-1. Baada ya mbwembwe hizo, Brazil walihitaji sare ya aina yoyote dhidi ya Uruguay ili wanyanyue kombe. Hii ni kwa vile Uruguay waliifunga Sweden mabao 3-2 na kutoka sare ya 2-2 na Hispania. Ikumbukwe nusu fainali ilikuwa ni kwa mtindo wa mtu kwa mtu, kwa maana ya timu zote nne kukutana. Hivyo basi jioni ile ya tarehe 16 Julai mwaka 1950, Matumaini ya kunyanyua ubingwa yalikuwa makubwa kwa Brazili. Kadri Brazili walivyoonyesha kuwa wana nguvu kubwa na kuwa ndio mabingwa watarajiwa, ndivyo kuanguka kwao kulivyokuwa ni kwa machungu makubwa. Brazil walianguka na kuacha kishindo kikubwa. Brazil iliyohitaji sare ilifungwa mabao 2-1 na kushuhudia kombe likienda kwa wahasimu hao wakubwa katika kandanda, yani Uruguay. Mrindimo wa kipigo kile ulisambaa duniani kote. Ndani ya Brazil hakuna aliamini kilichotokea. Lilikuwa ni janga la kitaifa hata kama halikutangazwa rasmi. Sababu kubwa ya mwanguko ule wa kishindo ni dharau ya Brazil kwa wapinzani wao. Dakika ya pili tu katika kipindi cha pili cha mchezo, Brazil iliyohitaji sare ilikuwa imefungwa goli la kwanza. Ikaonekana wazi kuwa shughuli ilikuwa imekwisha. Wabrazil wale walipata 200,000 walioanza kutoa leso kwa maana ya vitambaa vyao vya rangi nyeupe na kupungia kwa kejeli huku wakiimba Uruguay bye bye bye, Uruguay bye bye, Uruguay bye bye. Kile ambacho hawakukumbuka ni ukweli kuwa mpira ni mviringo na unadunda, lolote laweza kutokea kwa dakika 90 za mchezo. Kipenga cha kumaliza mchezo kilipulizwa. Ilikuwa ni wakati wa mapenzi wa soka wa Brazil kutumia leso zile kufutia machozi yao. Taifa la Brazil lilikumbwa na huzuni kubwa kutokana na msiba wa kandanda. Kuna Brazil mmoja alisikika akitamka kwa machungu huku akitokwa na machozi. Ni heri mavuno yote ya kahawa kwa mwaka mzima yangeharibika kuliko kushindwa kuchukua kombe. Uchumi wa Brazil unategemea sana kahawa. Iweje jambo hili litokee kwa timu yetu nzuri ya taifa? Ndilo swali lililoulizwa karibu na kila Mbrazil. Walisikitika Brazil yao iliyosemwa kuwa ni timu bora duniani wakati huo. Walisikitika Brazil yao iliyokosa kunyanyua kombe la dunia Uruguay mwaka 1930. Ikalikosa Italia mwaka 1934 na kula Ufaransa mwaka 1938. Brazil iliamini kabisa kuwa kwa kuandaa fainali hizo ingekuwa ni wakati mwafaka wa kulinyakua kombe hilo wakiwa nyumbani. Naam, sherehe kubwa ziliandaliwa usiku ule wa Brazil kunyakua kombe, asingelala mtu. Lakini ukawa usiku wa giza nene. Kwa golikipa Moacir Barbosa akawa naye amehukumiwa adhabu kali ya Wabrazil kuwahi kutolewa. Barbosa akanuniwa na taifa zima kwa nusu karne. Ni kwa miaka 50 hadi pale alipofikwa na umauti. Akazikwa na watu wasiozidi 6. Simulizi hii imesomwa nami Faudhia Juma. Endelea kufuatilia Meatu TV katika mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook, TikTok na YouTube. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kufahamu ni kosa gani Barbosa alifanya mpaka kahukumiwa hii. Ni kosa gani Barbosa alifanya mpaka